Yaani ameleta picha nyumbani, yaani baba na mama wameziona huko nyumbani ya kufai.
Unasemaje?
Anasema amefunga ndoa. Ndoa gani ambayo haijulikani barua imekuja lini, mahali imetolewa wapi?
Nimefata pesa ya matumizi ya mtoto basi. Naomba
Pesa ya matumizi ya mtoto, kwani kuna shida mke wangu? Hakuna shida hata kidogo.
Unakuwa mambo ya kipumbavu ya namna hiyo. Sasa nakupa siku mbili tu. Hakikisha hizo picha unazipata.
Baba, yule mzee amesema hana shida. Hayo mambo ya sherehe, ya mahali, ya barua yote ataleta.
Sikiliza sasa, sikujua haya mambo yote tutaongea. Kwanza tuchukue maji pale. Nini? We nini?
Afu baba, ungejua huyo mzee ndo anailisha humu ndani, ndo anayekuvalisha, ndo anayenunua dawa zako zote, utoto usingemsemea vibaya.
Nataka uniambie imekuwa kuwaje mpaka hizo picha zimefika kwa wazazi wako. Nataka uniambie.
Yaani mimi hata sijui yule mpiga picha kapajuaje pale.
Sitaki uniambie hivyo. Hebu niambie ukweli, zimefika fikaje? Kwanza uliwahi kumlipa yule mpiga picha?
Nilimpa advance hiyo nyingine hata sikumbuki.
Ah, sasa huo ndio upumbavu umeufanya. Ungemlipa haya yasingetokea. Sasa nachokwambia hivi, zile picha sitaki zivuje zifike kwenye familia yangu. Mimi sitaki kuona familia yangu inasambaratika hivi sasa. Unanielewa? Alafu kingine nikumbuka nilikwambia hii ndoa yetu mimi na wewe ni ya siri. Sitaki watu wajue. Alafu mimi ni mtu wa serikali. Hivi watu wa serikali wakifahamu mimi nitakuwaje? Mimi sura yangu nitaiweka wapi? Unakuwa mambo ya kipumbavu ya namna hiyo. Sasa nakupa siku mbili tu. Hakikisha hizo picha unazipata. La sivyo mimi na wewe hatutaelewana.
Sasa unaenda wapi? Subiri basi tuongee vizuri tuyamalize.
Sitaki.
Sasa subiri.
Sitaki tena kuzungumza na wewe. Maagizo ndio hayo. Hakikisha inapatikana.
Mark. Yaani huku nakwambia kumeshaharibika. Yule mpiga picha ameleta picha zote nyumbani. Yaani picha baba ameziona, yaani baba ameongea kama sijui kitu gani. Huyu mzee ameshajua pia. Na ameniambia nizipate hizo. Sijui yule mpiga picha mimi namtoa hapo. Yaani nisubiri basi hapo nyumbani nakuja. Nakuja sasa hivi tuongee bwana.
Nakuuliza mbona uko hivyo? Maana leo ni siku ya pili nakuona uko katika hali hiyo. Kwa nini? Tatizo nini?
Tatizo lipo mama. Tatizo ni mtu nimpendaye kwa dhati, mtu ambaye nilomuonyesha mapenzi yangu ya dhati kwake. Leo athamini mapenzi yangu wala athamini utu wangu. Kweli
Nani Miranda?
ni huyo huyo mama. Nafikiri unafahamu kabisa kwamba mimi Miranda ndo kila kitu kwangu. Bila yeye siwezi kufanya chochote. Leo Miranda mimi anadiliki kweli kunifanyia anaonifanyia.
Amefanya nini tena?
Miranda mama ameolewa.
Miranda kaolewa?
Ameolewa tena na pete amenionyesha Miranda.
Kwani tatizo ni nini? Kwani tatizo ni nini? Eh? PIZZO. Mbona mmekuwa gumzo hivi mitaani?
Mnatia aibu. Mwanaume gani wewe unashindwa kukaa kutulia na mkeo? Eh?
Mzazi, mimi nimekuelewa sana. Lakini mimi sio kwamba nafanya kwa makusudi mzazi. Mimi najua ni jinsi gani mama kubwa anavyonipenda na mimi ninavyompenda. Lakini tatizo sikujua nimezaa naye
Kwa kikubwa ni huyu sikujua tu.
mtoto. Mimi sina nia sikujua, tatizo ni mtoto. Mtoto ndio sababu ya mimi. Yeah? Kumbuka kama mimi ningekuwa naweza kufanya kila kitu kwa muda, sikujua singeweza kuja hapa na asingekuwa naweza kunitafuta.
Mzazi, nina mambo makuu matatu ya kufanya.
Sawa.
La kwanza ni mimi na wewe kumtafuta baba yetu.
Baba yetu miaka yote alikuwa yuko wapi?
Sijui na wala sitaki kujua, ila nimesikia yuko mjini.
Mimi sina muda huo.
Sawa. La pili.
Aha.
La pili mimi nadhani liko moyoni mwangu. Tajua nini cha kufanya. Ila tatu, PIZZO, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Si kwa ahadi zote zile. Umeniahidi mangapi? Tumefanya mangapi mimi na wewe? Mapenzi yangu. PIZZO, nimejitahidi kama mwanamke. Nimepigania ndoa yangu, nimepigania penzi langu. Ila nimechoka.
Mimi sijui hata nimemkosea nini ya Mungu yule mwanamke.
He. Hey. Miranda huyu huyu.
Ndio huyo huyo Miranda nimpendaye kwa dhati mama.
Basi inawezekana kwamba alikuwa hakupendi. Angekuwa anakupenda kwa angeenda kuolewa na mtu mwingine.
Sasa mama tena huko unaongeaje? Kosa kafanya mumeo tena unamsingizia anipendi. Mimi Miranda ananipenda, tatizo baba yote kasababisha mumeo. Miranda mimi ananipenda kabisa kwa dhati. Tena wewe mama unaungana na baba, sasa unaongea nini?
Miranda mwanamke ambaye habebeki, ushaambiwa.
Wewe mama ushaanza bwana. Mimi najua utanisaidia mama yangu, unipe ushauri jinsi gani ya kumpata Miranda na wewe tena unaungana na baba. Eh? Kweli mama? Mimi siwezi kukuelewa bwana. Yaani mama kabisa ni hivi hivi. Mimi Miranda ananipenda bwana. Mimi Miranda ndo mke wangu. Mtake msitake.
Sasa mtu kashaolewa alafu nakuaje tena?
Nishakwambia. Mimi nitajua
Wa Robert. Robert. Yaani humu ndani hakukaliki, hakuliki ni Miranda. Miranda, Miranda, Miranda. Kikukicha Miranda. Huyu Miranda, huyu Miranda. Eh? Katokea wapi? Yeye ni nani? Malaika. Nyumba yangu haina amani, ni Miranda tu, Miranda tu.
Sina lingine la kukuambia zaidi ya kwamba mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke na ninajiamini. Na nina uwezo wa kusimama peke yangu.
Mama kubwa. Mama kubwa.
PIZZO. Hivi dadangu unamuona ana kasoro gani wewe? Kwa nini unamsumbua dadangu? Eh?
Mzazi, nimeshakwambia sababu baba. Afu pili mzazi, mimi baada ya mambo yangu kubadilika nimeona kama kweli nimefeli mzazi. Na kwa sababu hii yote mimi sina mchongo wowote yani. Mimi nimesoma.
Wanaume wote hajaona mpaka akakuona wewe. Kwa nini unamsumbua? Eh? Una nini wewe kikubwa?
Tatizo ni kwamba nini mzazi?
Kama mimi ningekuwa na kazi au mchongo wowote, haya singetokea. Kwa sababu mimi naamini kabisa hata sikujua asingepata nafasi ya kuja hapa, kwa sababu ningekuwa namtumia hela hata kwa wakala tu.
Ah.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Ndio sababu ya mimi kuona kila siku tunagombana na mama kubwa. Mimi nampenda mama kubwa, hakuna mwanamke ninayempenda kama mama kubwa. Hilo nakwambia ukweli. Na sikujua ni kwa sababu ya mtoto tu.
Ah, kwa hiyo kikubwa ni michongo.
Michongo.
Tutafanya kitu kimoja kizuri. Sawa eh?
Yeah.
Kesho nitakuja. Sawa eh? Tutakaa, tutaongea. Sawa eh? Kama ni kuhusu michongo mimi nitakupa michongo. Hiyo ndio professional yangu. Tumeelewana vizuri?
Nitashukuru. Nitashukuru sana.
Lakini kikubwa nahitaji
Akili timamu.
akili. Sawa eh?
Sawa.
Tumeelewana vizuri nafikiri.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Basi poa. Ndio.
Lakini sasa kuna kitu kingine. Unajua hapa mama kubwa akaelezea vitu vikuu vitatu.
Aha.
Cha kwanza amekitaja, lakini cha pili hajakitaja. Umeelewa? Sasa mimi na mashaka hiyo.
Makelele ya wanawake ni kama nyimbo kwetu. Sawa eh? Wewe mtoto wa kiume, jikaze. Usio na wasiwasi.
Mimi namjua maamuzi ya mama kubwa bana.
Za utokako?
Sio mbaya sana wala sio nzuri sana, za kawaida.
Kivipi?
Si unajua tangu tulivyoachana pale mchana, nilikwambia naenda ofisini kumuona yule jamaa. Nimekwenda kumuona, tumekutana. Lakini maneno aliyoniambia kikweli imenivuruga sana. Anasema biashara kafanya na pesa kalipwa nusu, kwamba pesa zingine mpaka mwezi ujao. Sasa unajua mambo ya biashara haya yanakuwa mtu unachanganyikiwa mpaka unajua ufanye nini yani.
Pole sana mume wangu. Okay, usijali.
Sasa
Sasa mume wangu, si una biashara nyingi unafanya?
hata kama mke wangu kuwa na biashara nyingi sio sababu, na ile ni biashara moja muhimu ambayo mimi naitegemea, na kupata kweli maana yake itaniongezea mambo yangu kwenda mbele, na kila mfanya biashara ana mipango na target zake alizoziweka. Sasa kuikosa maana yake inaniondoa kwenye njia, yaani kanivuruga.
Pole sana mume wangu. Pole sana. Sawa.
Asante.
Usijali. Okay, tuachane nayo. Karibu mume wangu, nikuandalia chakula.
Okay. Asante sana mke wangu, lakini kwa leo sijisikii kula. Yaani hapa nilipo kichwa changu hakifanyi kazi kabisa. Yaani hata ile ladha ya chakula haipo. Kwa nakuomba niache tu, naenda kupumzika.
Lakini sasa uliniambia nirudi nyumbani kuandalia chakula.
Ni kweli nilisema hivyo, lakini sijisikii chochote.
Au nikuletee chumbani?
Hapana.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Achana mambo yote haya ya ajabu. Sawa?
Mambo gani?
Nikija nikisikikia, sawa? Nitawachoma moto mimi mwenyewe.
Sasa mzazi, mbona hapo kama tunaishi kama tuko Iraki? Sasa hapa sisi tunafanyaje? Na tukisema tuache haya mambo yetu, tunaishije hapa?
Hayo masuala mengine ya maisha niachie mimi. Mimi nimeishi maisha ya shida sana. Sawa eh? Nimekaa jela, sawa? Nimefanya mambo ya ujambazi, sawa? Mimi sitaki na wala sihitaji dada yangu apate shida wakati huu. Sawa eh? Mimi nataka nikubadilishie wewe michongo ya kimaisha. Sawa?
Sawa.
Ila sasa ukitoka hapa nisubiri pale kwenye ile baa pale juu.
Hapo nyuma.
Umeelewa?
Sawa kamanda, mimi nakusikiliza wewe.
Fanya hivi, shika hii. Ngoja kwanza.
Mzazi. Sawa.
Halo.
Oya, mzazi. Niambie kichangu. Wapi hiyo?
Njoo home mwanangu, faster.
Nakuja. Wapi? Haya, poa poa.
Usielewe. Safi changu. Poa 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 poa.
Umeelewa?
Kwa hiyo mimi naweza nikaondoka.
Nisikilize. Nisubiri pale nakuja muda sio mrefu. Okay. Sawa.
Sasa hapa mimi naondoka kinyemela. Pombe haizoeleki. Kila ukinywa wewe ni mpya kwenye hii pombe. Sasa huyu mzazi kaja anaona niuze sura. Na leo hii ninavyokunywa hapo, huyu mama kubwa akisikia hiyo harufu ndo sijui itakuwaje pale. Starehe zangu mwenyewe, lakini adhabu nitaipata.
We, mtu mzima ovyo. Kipa kwenye mashavu yangu ukoje wewe lakini una nini wewe?
Hivi ni maneno gani unaniambia? Yaani mpenzi wako unamwambiaje maneno kama hayo?
Kelele kwa kwanza umeniweka muda mrefu mimi nakaa nakusubiri wewe hapa. Kwa kipi ulichokuwa nacho?
Basi mpenzi nisamehe.
Wewe koma mpenzi wake nani? Toka lini mimi naye tukawa kwanza wapenzi? Yeye mjiheshimu. Koje wewe lakini nishakwambia naomba ukome, mimi ni mpwa wako. Mimi sio mpenzi wako, mimi ni mpenzi wa PIZZO. Umesikia baba? Jiheshimu.
Haya, umenitia nini? Kama mimi sio mpenzi wako, kitu gani kilichokufanya mimi umeniita huku chochoroni?
Sikiliza. Hapa mguu wako mguu wangu. Hadi PIZZO anahitaji kuonana mimi, wewe na yeye. Tukae tuzungumzie kuhusu hatima ya mtoto.
PIZZO anamhusu nini yule mtoto?
Eh?
PIZZO anamhusu nini yule mtoto? Hujanisikia? Nimekuulizaje PIZZO anamhusu nini yule mtoto?
Wewe kuniuliza mimi hilo swali? Eti PIZZO anamhusu nini mtoto? Wewe hujui kama PIZZO anahusika na huyo mtoto?
Anahusika nini na ile ni damu yangu?
Huna taa haya eh? Afu mimi nijue ukubwa wa mwili wako utakuwa unaendana na akili zako. Kumbe una ukubwa wa mwili tu, akili hamna kitu eh? Hamna kitu.
Hayo ni matusi sasa unaleta. Hayo ni matusi. Yaani kwa hiyo wewe yule bwege bwege wako unavompapatikia unaisikia mtu anamsamini yule bwege.
Nani bwege?
Yule bwege tu.
Wewe ndio bwege.
Yule bwege.
Wewe ndio bwege. Ah, okay, haya bwege yake kitu gani?
Hujui bwege wake? Yule mtu anafungiwa ndani kama shoro, huoni kama bwege yule?
Ubwege yake ni
Sasa yuko wapi mzazi? Si usema tutamkuta hapa? Namuona mtu tu kule kakaa mmoja nini? Jumba zima hamna mtu. Ni biashara gani? Afu hii michezo hatari. Tumemfungia mzungu kule. Yuko kifua wazi. Siku kibao iko ndani. Na kwa vipi maza akiingia? Hii bonge la kesi ndugu yangu.
Asta, sikia nikwambie kitu. Umeelewa? Shemeji yangu mimi ana matatizo sana. Akisha kunywa pombe tu, sawa, anakuwa mtu wa hivi sana.
Sasa hii dili hatari kaka mzazi. Uone kama tunahatarisha maisha yetu? Tuna riski maisha au hujui?
Rasta, unapoamua kufanya biashara za kimafia, usiwe muoga. Sawa? Biashara za kimafia ni biashara za kuuza roho. Umenisikia? Jikaze wewe mtoto wa kiume.
Lakini mzazi inabidi tuangalie na basi anabidi apunguze hata ulevi. Hii issue hatari.
Anyway, fanya kitu kimoja.
Afu mzungu yule unajua.
Twenze tu hivi juu one time.
Mimi mtu mzima naweza kukubali vipi nikafungiwa ndani? Yule si bwege tu.
huo ndo maana ndo sio bwege kufungiwa ndani.
Na wewe kutaka kuolewa na yule na
Wewe ndo bwege kwa taifa gani? Kwa sababu gani wewe bwege? Wewe bwege, unatunziwa mtoto. Wewe umekaa tu kazi kula mandazi uko na mke wako. Alafu leo unamwambia yule baba eti PIZZO anamhusu nini mtoto? Wewe mheshimu, mheshimu basi kama anavyokuheshimu wewe. Hivi baba anakufichia siri yako. Eh? Watoto wanajua mtoto ni wa PIZZO wakati ni mtoto ni wa kwako, afu umekaa mimi matumizi mengine anatoa PIZZO. Wewe upo tu mjomba, una akili kweli wewe? Eh? Tumia akili basi. Ah, nataka nikuletee mtoto nyumbani kwako.
Unasemaje?
Nikuletee mtoto nyumbani kwako.
Subutu tena huko, subutu. Ole wako. Yule mtoto very
Nimekuchoma. Sasa kwa taarifa yako, nataka kuosha mimi sikujua. Nakuletea mtoto mbele ya mke wako.
uwezi.
Mbele ya mke wako nakuletea.
Uwezi.
Ah, siwezi.
Uwezi.
Unaona unijui.
Na unasemaje wewe?
Subiri. Nakwambia nakuletea.
Wewe uwezi nakwambia. Na ole wako. Alafu matani kama hayo ya kijinga jinga mimi. Unajua hayo ni matani hayo, mimi sitaki matani ya kitoto kama hayo.
Lakini mambo haya nataka tuzungumze pia mkeo akiwepo.
Nini?
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza jamani. Wewe Siwema, mama kubwa tena umerudisha urafiki wa wewe na Siwema. Yay.
Wewe tena kimya hivyo.
Wewe tuliza moyo wako. Mimi na wewe tunatoka hapa moja kwa moja mpaka kwa wazazi wake nyumbani kwao, ili tuende tukajua na tukafanya utafiti. Je, ameolewa? Na kama ameolewa, basi wao ndo wamekula mahali.
Mimi na maana yangu ilikuwa na maana kukwambia uvae upendeze. Yaani wewe unaganda nini?
Mimi siwezi kukubali bwana. Mimi nataka nijue ukweli. Kwa nini wewe unajua vitu vya Miranda kuliko mimi eh? Kwa nini akutaje wewe? Kwa nini akutaje wewe eh? Kwa nini akutaje wewe? Ah ah, mimi siwezi kukubaliana na hilo swala bwana. Siwezi, haiwezekani bwana.
Shemeji, wacha, ngoja.
Fanya nini? Mimi nimefanya nini?